Karibu mtazamaji wa NEC Online TV katika kipindi cha magazetini leo, kipindi ambacho kinakufahamisha yale yaliyojiri katika magazeti ya hapa nchini Tanzania, tukifahamisha zile habari zilizojiri kwenye kurasa za mbele na kurasa za mwisho za magazeti hayo. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2023. Naitwa Hussein Makame, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa twende tukayapitie magazeti ya siku hii ya leo tufahamu yameandika nini katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho. Tukianza na gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema wabunge waja na mbinu kukuza mapato. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema uzalishaji nafaka waongezeka asilimia 26.2. Na habari nyingine inasema Lema matatani tuhuma uchochezi, na Chalamila asema mabinti wanaletwa Dar es Salaam kutumikishwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa pili kwa kirefu katika gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Habari Leo kwa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Robertinho aipasua Simba, 10 wapya waitwa Taifa Stars. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mwisho. Nyingine ikisema Coastal versus Yanga, ni habari ambayo inahusiana na mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Coastal Union na timu ya Yanga ambayo itachezwa huko jijini Tanga. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo. Gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema Dkt. Mwinyi aihakikishia ushirikiano Australia, na habari nyingine anasema CCM ya wafariji waliopata maafa, RC Kitwana aagiza tathmini athari za mvua, na nyingine ikasema Guterres asikitishwa na mauaji ya watoto huko Gaza. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti Zanzibar Leo. Gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza linaongoza na habari inayosema waziri ataja vikwazo utekelezaji wa bajeti, wabunge wafichua mbinu maofisa serikali wizi mabilioni. Ni habari ikiandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Na nyingine ikisema DC aagiza Lema kuhojiwa kwa madai uchochezi, wenyewe mwenyewe ajibu. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa mbele. Na nyingine ikisema wafanyabiashara Kariakoo hatimaye wataka aliyechoma moto atajwe hadharani. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe. Na kwa upande wa gazeti la Nipashe katika habari zake za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Robertinho aacha timu wa Simba, Sven atajwa kumrithi mastaa watano waingia kikangoni, Mangungu try again now dash dash dash. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huo mwisho gazeti la Nipashe. Na habari nyingine inasema Yanga yataka kazi moja leo Mkwakwani huko Tanga. Ni habari zikiandikwa katika ukurasa wa mwisho gazeti hili la Nipashe. Haya, gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele linaongozwa na habari inayosema bunge la ingilia kati mikopo kausha damu, lataka kanuni sheria ya sekta ndogo ya fedha zifuatwe, riba ya mikopo ya kwa watumishi wa umma ipunguzwe. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza. Nyingine inaeleza yaelezwa leseni 1307 zimetolewa na Benki Kuu ya Tanzania, huku vikundi vya akiba na mikopo 42,257 vikisajiliwa. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa huu wa kwanza gazeti Uhuru. Na habari nyingine nasema Rais Dr. Mwinyi akoshwa na ushirikiano Benki ya Dunia, Umoja wa Ulaya na Australia. Ni habari ikitoka huko visiwani Zanzibar. Tanzania Korea Kusini kushirikiana katika elimu ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti la Uhuru. Na gazeti la Uhuru kwa upande wa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema Robertinho atetewa, makocha wasema Simba imechukua uamuzi wa mapema kumfuta kazi. Ni habari ikipamba na habari picha hapa. Na nyingine nasema Coastal Yanga ni namba tu, ni habari ikizungumzia mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara huko Tanga. Na habari nyingine nasema Dr. Ndumbaro ageukia gofu, ni habari za michezo na burudani katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Haya, gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema TAKUKURU ya baini madudu Kinondoni yazibana halmashauri za Ubungo Kinondoni ziwasilishe TRA mamilioni ya kodi za zuio kwa bidhaa na huduma. Habari hii inaandikwa kwa kirefu katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira.
Habari nyingine anasema hoja kuhusu wananchi EFATA ya tikisa bunge, wenye VVU 458 hoi kwa kukosa lishe. Ni habari kutoka huko Simanjiro. Ni habari zikiandikwa ukurasa wa kwanza gazeti la Majira. Gazeti la Majira kwa habari za michezo na burudani linaongozwa na habari inayosema kisa goli 5 timua timua Simba Sports Club yaanza, kocha Robertinho apewa mkono wa kwaheri, viongozi wachezaji kikangoni. Ni habari kipamba ukurasa huu wa mwisho gazeti Majira. Manula Feitoto warejeshwa Taifa Stars ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu, na Coastal Union Yanga patachimbika leo Tanga ni habari zikiandikwa ukurasa wa mwisho gazeti la Majira. Haya, sasa tuliangalia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa kwanza linaongozwa na habari inayosema kongamano la wanazuoni Afrika, Shivji asema woga uliua uhuru wa wasomi, afichua hofu ya kufuatiliwa ilivyotanda UDSM, mihadhara kufanyika kwa vibali, ataka wasomi kukosoa serikali bila hofu kwa maendeleo. Zito azungumzia faida ya majukwaa ya wasomi nchini. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa mbele gazeti Mwananchi. Habari nyingine anasema hali mbaya usafiri wa treni Dar LATRA yatoa onyo. Ni habari ikiambatana na habari picha hapa ikionyesha abiria wakining'inia kwenye milango ya treni huko jijini Dar es Salaam. Haya, katika ukurasa huu wa kwanza kuna habari nyingine inasema sababu kasi ya kuzaliana kupungua. Ni habari nyingine ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza gazeti la Mwananchi. Na sasa tuhitimishe habari za magazetini leo kwa kuliangalia gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa kwanza. Habari inasema kazi imeanza, Robertinho amwagwa sita out, kocha mpya atoa dira. Ni habari ikiandikwa ukurasa huu wa kwanza, na nyingine inasema Aziz Ki asema tuliwashika Simba hapa, Gamondi amaliza sherehe Yanga. Na habari nyingine ikisema Singida yalia na ugumu wa ligi. Ni habari ikiandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti la Mwanaspoti. Na mtazamaji wa NEC Online TV, kufikia hapa niseme sina la ziada kutoka hapa magazetini leo katika siku hii ya leo. Mimi naitwa Hussein Makame, kwa heri.